Kwingineko, ubalozi wa Kenya nchini Korea Kusini Mwende Mwinzi amesema Kenya inaweza kunufaika pakubwa kutokana na ushirikiano wa kibiashara baina yake na Korea Kusini kutokana na upatikanaji wa rasilimali kwenye nchi hizi mbili. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa vipodozi vilivyotengenezwa nchini Korea, Mwinzi aliwahimiza Wakenya kuwa na mawazo ya kibiashara ili kuboresha biashara kwa manufaa ya uchumi wa nchi hizi mbili. Matamshi yake yalikaririwa na katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi, ambaye alisema biashara kati ya nchi hizi mbili inaweza kuimarika iwapo raia wa nchi hizo watatumia mawazo yanayotolewa na viongozi wao.
Our mission had a request from Kenya from an interested party to meet with Korean healthcare, not healthcare, cosmetic providers. And not a single, I think there was only one that was interested. Right now, we have undertaken several surveys. Our mission has met at least 10 cosmetic companies, and we sent out surveys to very many, but 10 very big ones, including the Cologne group that we brought here today, registered an interest in varying levels. Some just want to export, some are looking for agents. And in this case, I am trying to encourage, and I think it will be successful, the Cologne group to come in and set its footprint in Kenya because the market is exponential.
Actually, our boss is actually Korea #1 nanotechnologist, and we are actually had a lot of like a nice high technology, cosmetic technology and trend to product to bring into the Kenya market. So that's why I'm here.